Assalamu alaikum mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika. Karibu katika kipindi maalum tukiangazia mtazamo juu ya muswada wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi wa urais, wa bunge na madiwani. Mimi ni Maulid Kambaya. Wageni wetu kwa siku hii ya leo hapa studioni tumemwalika Mzee Masanja Sande, yeye ni msemaji wa Tanzania Patriotic Organization Dar es Salaam TPO. Karibu sana Mzee Sande.
Asante, nashukuru.
Lakini pia tupo na Abdul Juma, yeye ni mdau wa siasa. Abdul, karibu sana.
Shukran sana.
Tunatazama hii muswada wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi kwa rais, wa bunge, lakini pia madiwani. Tuanze kutazama kwanza mswada huu ama mabadiliko haya kwa ujumla wake yana umuhimu gani? Mzee Sande.
Nashukuru.
Naam.
Mabadiliko ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani yana umuhimu ili ikiwezekana tuweze kuona chaguzi zinakuwa za kidemokrasia zaidi na kuwezesha kupunguza malalamiko baada ya uchaguzi. Vile vile inasaidia kupata wagombea halisi ambao wanaweza kaifaa nchi yetu kwa maendeleo ya pamoja. Kwa hiyo ni muhimu kufanya mabadiliko ili ikiwezekana kuboresha yale mambo ambayo yalikuwa yanaleta malalamiko yapungue au ikiwezekana yaishe kabisa. Kwa hiyo mswada huu ni muhimu hasa kwa wakati huu.
Swali hilo hilo nalielekeza kwa Abdul.
Kama alivyosema hapa, mimi nadhani pana mswada ni muhimu kwa kuwa unakwenda kujibu baadhi ya kero za uchaguzi katika chaguzi zilizopita. Chaguzi zetu nyingi kama alivyosema mzee zinakuwa zina malalamiko, na wakati mwingine sheria inakuwa tayari ipo lakini si rafiki kwenye uchaguzi, lakini ipo, inabidi itekelezwe. Kwa hivyo unaweza ukajikuta sheria ikampa nafasi kubwa msimamizi wa kituo ama yule wanamuita returning officer wa uchaguzi katika eneo husika, lakini yale maamuzi anayoyatoa hayatoi kwa sababu sheria inataka atoe maamuzi hayo. Hapana, anayatoa kwa sababu sheria inamtaka atoe maamuzi. Maamuzi ya aina gani? Ni kwa namna anavyoona yeye inafaa. Sasa katika mazingira kama haya unahitaji kuwa na mabadiliko ya sheria ambayo yatakwenda kujibu maswali hayo, kwamba mtu mmoja asiwe na maamuzi kwenye swala la uchaguzi, badala yake kuwe kuna muundo mzuri rafiki utakaowezesha maamuzi yaweze kukubalika na pande zote zinazoshiriki kwenye uchaguzi. Pande zote na kusudia kwa maana ya wadau wa uchaguzi. Wadau wa uchaguzi wako wengi tu, sio vyama vya siasa, sio serikali, wapiga kura wadau, vyombo vya habari wadau.
Hata mpiga kura.
Kwa hiyo kwa upana wake lazima wote waweze kushiriki. Sheria lazima ije sheria rafiki itakayotukusanya wote pamoja kufanya maamuzi ya pamoja, na inawezekana katika kukidhi na kutekeleza ama kuonyesha kwa vitendo zile R nne za rais. Inawezekana sheria hii imekuja pia kutokana na falsafa hiyo ya rais, ili kuweza kujenga kustahamiliana, kuweka maridhiano, kujijenga upya. Katika mazingira hayo unahitaji kuwa na sheria ya uchaguzi kwa sababu ndio panapoanzia mijadala mingi.
Tutazame mabadiliko haya ambayo tunazungumza na tumeanza kwa sote kwa kupiga kongole kwa mabadiliko haya. Je, malalamiko ambayo tulikuwa tunazungumza kwamba hii itakwenda kuondoa malalamiko ambayo yalikuwepo kila mara baada ya uchaguzi. Je, malalamiko haya yote yameguswa ili sheria hii ikisharekebishwa yasiwepo hayo malalamiko?
Malalamiko kwa kiasi kikubwa yanaweza yakawa yameguswa kwa mswada huu uliopelekwa bungeni. Lakini labda nijikite zaidi katika mswada wa Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania, ambao kwa kiasi kikubwa watu au wadau mbalimbali wa siasa na uongozi wamekuwa wakiliona kama limetoa uhuru mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kufanya uteuzi wa tume, jambo ambalo linaonekana kama tume isingekuwa huru zaidi kama inateuliwa moja kwa moja na rais. Lakini bahati nzuri ni kwamba bado katika kuweka sawa, kubalance hilo lalamiko, tume sasa imekuja katika mpango kwa mswada huu unapendekeza wale viongozi wakuu wawili, mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti, wateuliwe na rais. Lakini inapofika kwa mkurugenzi Kuna jopo ambalo lina saili halafu linapendekeza majina kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kuteua mojawapo. Kwa hiyo imetoa mwanga kidogo kwamba kuna uwezekano wadau pia wakachangia. Lakini tatu, wale wajumbe wa tume wamepewa uhuru wa kuomba kuapply nafasi zao. Kwa kitendo cha kuapply maana yake wanakidhi zile sifa zinazotolewa ili kumpata mjumbe wa tume ya uchaguzi. Lakini yule hateuliwi moja kwa moja. Kutakuwa na jopo la majaji ambao watakaa wakifanya masailiano nao ili kupata mapendekezo ambayo yakienda kwa Mheshimiwa Rais ana uwezo wa kupik jina moja likatangazwa. Kwa maana hiyo wale wajumbe watakuwa huru, kwa maana wameingiza nafasi ambayo mtu yeyote anaweza akaomba, akiwa na sifa anaweza akachukua nafasi ya kuwa katika tume. Jambo hili halikuwepo before, halikuwepo kabla. Kwa hiyo linafungua wazo na ile wasiwasi uliokuwepo kwamba watu hawa kama wote watakuwa wameteuliwa na rais, basi hawana namna nyingine isipokuwa kutekeleza yale wanayoagizwa. Hilo neno huru
Iwe huru, yani iwe lina maana zaidi.
Liwe na maana zaidi. Naam.
Na miongoni mwa vitu ambavyo pia vimezungumzwa katika muswada huu, kuunganisha sheria ya uchaguzi. Utakuta kuna sheria ya uchaguzi wa wabunge, lakini madiwani pia nao wana sheria ya uchaguzi wa madiwani. Sasa muswada huu umependekeza sheria hii kuunganishwa, sheria mbili hizi kuunganishwa na kwa kitu kimoja, kwa sababu msimamizi ni tume.
Mimi nafikiri tunapokuwa tumeunganisha, hata ule utendaji unaweza ukawa wa aina moja, maana yake hata uzito wa ile tume unaonekana. Lakini tukisema zigawanywe, sijui kama utekelezaji utakuwa mzuri zaidi. Nategemea ile Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa inayatizama yote ambayo yanahusiana na kila ngazi ya uchaguzi na ikapewa nafasi ya kuweza kutendewa kazi.
Na mtazamo wako Abdul katika hili kuunganishwa kwa sheria hizi mbili?
Pana mambo mawili nitatoka pia kwenye ile swali la mwanzo kuelekea kwenye hili. Kwa namna mapendekezo yalivyowekwa, kuwa na tume huru na kupatikana watendaji wa tume katika utaratibu huu unaopendekezwa, sio tu kwamba utaondosha ile dhana ya kwamba hawa wote wameteuliwa na rais na wanaweza wakafanya jambo lolote watakalo amriwa na rais kama alivyosema mzee, lakini pia itakuwa kama mswada huu utapita bungeni. That means kwa lugha nyepesi kwamba tume ya uchaguzi itakuwa imepitishwa na bunge, sio rais. Kwa sababu bunge linapitisha mapendekezo haya ya serikali. Na katika hili kama utaufuatilia vizuri utaona kwamba rais anakuwa kama mtangazaji tu, lakini patakuwa pana kamati maalumu itakokuwa inapokea hayo maombi ya watu wanaojiona wana sifa za kuwa watendaji wa tume. Na kamati imekaa kitaifa zaidi, kwa sababu kiongozi wa kamati hii, mwenyekiti wa kamati hii, kwa namna nilivyoona, sijaipata ile document yote, nitaitafuta namna ilivyojadiliwa, lakini mwenyekiti wa kamati hiyo anakuwa jaji mkuu na makamu wake anakuwa jaji wa Zanzibar. Then humo ndani hawa watu watakuwa wanapeleka maombi yao pale, patakuwa pana katibu ambaye atateuliwa nadhani na rais wa hiyo secretariat hiyo tume hiyo. Kwa hivyo hii tume ndio itakuwa na kazi ya kumpendekezea sasa rais kwa namna inavyoona na kwa sifa zile na itakuwa haina mashinikizo. Na ukishakuwa mwenyekiti wa tume ni jaji, na makamu wake pia ni jaji wa nchi, ile legitimacy inakuwa kubwa, ukubalifu wao unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kazi ya rais kwa mujibu wa mswada huu itakuwa kuwatangaza tu kwamba hawa ndio tuliopendekezewa. Lakini hii itakuwa inafanya kazi baada ya bunge kama nilivyosema kwamba limepitisha. Kwa hiyo ile lawama ya kusema hii tume ni tume ya rais, haiwezekani refari huyo mnamchagua nyinyi alafu huyo huyo anachagua watu wakuja kuchezesha, hii itakuwa imeondoka. Lakini jambo muhimu sana alisema mzee hapa, na hili ndio Tanzania tunapaswa tulitazame. Haya ni masuala ya maridhiano zaidi mimi ninavyoona. Kwa sababu hii hata hii kama patakuwa hapana maridhiano, bado watu watachomoka pembeni na hoja zingine.
Takupa mfano. Wakati tunakwenda kwenye vurugu zile za Zanzibar, nilikuwa CUF, nilikuwa kiongozi wa CUF pale. Tulikuwa tuna mwafaka wa kwanza. Mwafaka wa kwanza ulikuwa kipindi kile na kina marehemu Kingunge baada ya mauaji yale ya Januari 27. Tukawa na mwafaka wa pili, wakaingia kina mzee Mapuri hawa, kina mzee Mangula, yote haikufanya kazi. Mwafaka wa tatu uliwakutanisha tu wagombea, alikuwa mzee Karume na mzee Seif. Na hii baada ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Alfani Kikwete kusema, jamani, mimi sipendezwi na kinachoendelea Zanzibar, nahitaji sote tuingie, tuwe kama Watanzania, tusifungwe, tusiwe watumwa wa historia.
Zanzibar.
Alitumia maneno haya rais, akaanzisha ule mchakato wa maridhiano, wakakutana, wakaridhiana, ukatengenezwa mswada kama huu nje na serikali.
Wa maridhiano.
Na Watanzania wakumbuke kipindi kile wawakilishi wa CCM walikuwa wengi kuliko wawakilishi wa CUF, lakini mswada ukapita ndani ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Kura ya maoni ikaenda kupigwa na wananchi kuridhia uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa.
Wa kitaifa.
Hapa ndio kwenye hoja yangu napotaka nieleweke. Tume iliyosimamia upigaji wa kura hizo na kutangaza ilikuwa tume hii hii ambayo haikuwa tume huru kama inavyozungumzwa. Of course kwa Zanzibar, tume ya Zanzibar inahusisha wajumbe kutoka vyama vya upinzani, lakini ndio hiyo hiyo huwa inalalamikiwa kwamba haitangazi matokeo mazuri ya rais.
Vya upinzani.
Lakini kwenye kura za kutaka kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa, tume hii imesema wapiga kura 61% wametaka serikali ya umoja wa kitaifa na waliobaki ndio walikataa.
Wa kitaifa.
Kwa hiyo hapa narudi kwenye ile ara ya Mheshimiwa Rais, reconciliation. Maridhiano yanahitajika sana kwenye kupiga hatua mbele za kuwaunganisha Watanzania.
Maridhiano.
Kwa hiyo huu mswada huu unakwenda kwenye hiyo hatua za maridhiano. Sasa na wako watu kwenye task force ya rais kule, kuna vyama vya siasa, kuna wadau, viongozi wa dini, wanahabari wameingia, na hakika kabisa huu mswada ulipita pita huko. Kuna vikao vya maridhiano vinaendelea vya Chadema na CCM na kwa maana ya serikali. Na Chadema walisema kwamba walipeleka mapendekezo yao, lakini wanahisi kama kwa Mheshimiwa Rais wanahisi kama yametupwa.
Kwa Mheshimiwa Rais
Na hoja kubwa wanasema hii sheria wana tatizo. Nimeona katika mazungumzo wanasema kwamba hii sheria ingezungumzwa kwamba mabadiliko ama marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa bunge, wa rais, wa bunge, madiwani, walitaka na neno serikali za mitaa.
na serikali za mitaa.
Hapa ndipo alipokuwa pana tatizo.
Na sasa hapo ndo tutarudi pale katika ustahimilivu sasa. Katika R4 za Mheshimiwa Rais kuna ustahimilivu.
Tutakuja huko za Mheshimiwa Rais kuna ustahimilivu. Sasa na hapo ukikosa ustahimilivu, kwa kuwa tu serikali ya mtaa haikuwekwa, unakuja kukosa tume ambayo imeelezwa vizuri kabisa.
Kabisa.
Na sio tume, huko mbele tukija kujadili utakuja kuona kuna kitu kinakuja kuondolewa muhimu sana, mtu kupita bila kupingwa. Sasa hivi ukibaki peke yako bado utapigiwa kura mpaka upate ridhaa ya watu zaidi ya 50%.
Asilimia zilizokidhi.
Zamani ilikuwa una uwezo wa kuwanunua watu huko, kuwafunga watu, kurudisha fomu, sina mpinzani.
Wote vipi, sina mpinzani.
Na sheria iliyopo inamtaka msimamizi wa jimbo atangaze kwamba wewe umepita bila kupingwa.
Umepita. Atangaze.
Sasa ukikataa mswada huu usijadiliwe bungeni kwa sababu tu neno serikali za mitaa halikuwekwa, unakuja kukosa mambo mengi ambayo yanaonekana kuwa ni mazuri, pamoja na kwamba yanategemea na ile maridhiano yaliyopo, lakini maridhiano yanakwenda na vitendo. Rais keshaonyesha na hili alilisema wakati anapokea ripoti ya uchaguzi wa mwaka 2020. Akasema, jamani, mimi napata tabu kwa tume tuliokuwa nayo, mtu anakosea herufi moja tu kwenye jina lake, sio mgombea, anaondolewa. Anasema hapana, lazima turekebishe sheria, haya makosa madogo madogo yaweze kustahamilika, watu waingie wagombee. Alilisema na sasa analileta, analitekeleza.
Anatekeleza. Kwa maana katika hili tumpe kongole Mheshimiwa Rais kwa kusimamia kauli ambazo alikuwa akizungumza na hasa kusimamia katika hizi R4.
Wala sioni haya kusema rais anafaa kupongezwa kwa kiasi kikubwa. Sioni aibu katika hilo.
Na katika hilo pia yani kuna kongole ambayo inaweza katolewa kwa mtu kutamka Na kuna kongole inaweza ikatolewa kwa kutenda, kwa sababu wahenga wanasema ada ya mja ni kunena, ila muungwana ni vitendo.
Na muungwana ni vitendo. Naam.
Tumeona namna ambavyo ameonyesha jitihada za kukutana na viongozi ama na vyama vya upinzani, kukaa chini kuitafuta hii ara ya kwanza ya maridhiano, kwa namna gani mambo yanakuwa mpaka hii leo, kama ambavyo umezungumza awali kwamba tunakwenda katika muswada huu wa marekebisho mabadiliko ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, kutokana na swala hili kwamba hizi ara nne zikae, kwa sababu mwisho wote tutakuta kwamba tunajenga taifa moja, tujenge upya taifa letu.
Naam. Ndio. Sahihi. Sahihi. Naam. Naam. Na madiwani. Naam. Ndio. Yeah. Naam.
Kwa hiyo tunapitia humo. Tugusie katika swala zima la mtu anapita pasi na kupingwa, kama ambavyo uligusia kidogo tu Mzee Sande. Unatazamaje hili? Umeingia katika kinyang'anyiro, kule Kenya wanasema umeingia katika debe, hapo unaingia katika sanduku la kupiga kura, alafu natoka jamani, nimepita bila kupingwa.
Bila kupingwa.
Vipi hili unaitazamaje?
Mimi naona ni maendeleo makubwa. Kwanza kwa kuwa kama alivyosema mwenzangu hapa, fikra za watu huwezi kuzizuia. Watu wanafikiri mambo mengi. Unapomtangaza kiongozi wa kuchaguliwa kwamba amepita bila kupingwa, unaweza ukasababisha baadhi ya watu wakasema labda kwa sababu limeishia huko, halijafika huku chini. Na kwa kweli kama wakifika hatua ambayo hata yule kiongozi anayetangazwa amepita bila kupingwa akaonyesha zile asilimia za kura alizozipata zinatosha kusema amepita bila kupingwa. Kwa mfano mtu amepata asilimia 80, 90, 99, kuna sababu gani ya kusema hajapita? Lakini anapita kwa mahesabu ya ridhaa ya watu waliopigia kura. Jambo hili likitoka pia linaweza likaondoa madhaifu yaliyokuwepo. Na katika kuridhiana, watu wanasema lazima ukubali kupoteza na kupata. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, wale ambao walikuwa na malalamiko hayo muda mrefu waangalie uzito wa yepi mema ambayo yanakuja na mswada huu.
Ndani ya mswada. Sahihi.
Lakini machache ambayo yanaweza yakawa yamepungua, huenda, unajua mabadiliko huwa ni process. Hatuwezi tukabadilisha ya mwisho, ndivyo inavyokuwa.
Inawezekana ikawa si mabadiliko ya mwisho haya. Ehe.
Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunaendelea kujenga hali ya ustahimilivu. Kwamba lile nililokuwa nataka mimi halimo, lakini liko jingine zuri la nifaa. Na haswa tutizame ule uzalendo wa kuliendeleza taifa letu. Tukiyakosa haya, tunaweza tukajikuta katika hali ya kusigana kila wakati. Ameniambia hapa rafiki yangu kwamba kulikuwa na maridhiano, tena wanaita ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini mwishowe tumepata maridhiano ambayo yanapendeza sasa hivi. Ule wasiwasi uliokuwepo si mkubwa, na kama naweza nikasema haupo, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya vitu vimerekebishwa na mtu anaweza akavumilia. Natarajia kwamba wakifanya hivi hata uchaguzi ujao utakuwa mwema zaidi kuliko chaguzi zingine. Ni kweli kwa kufanya haya Mheshimiwa Rais ametimiza moja kati ya mambo makubwa kabisa ya reconciliation. Sasa tuende mbele tuangalie resilience.
Yes.
Watu wanaweza wakavumiliana katika jambo linalotofautiana, na hiyo ni hatua ya kukua kwa demokrasia. Tukifanya hivyo tunaweza tukabariki maendeleo tuliyokuwa nayo na mitazamo iliyokuwapo, tukaifuta ile ambayo ilikuwa hasi. Nchi yetu inaweza ikajikuta inajijenga vizuri zaidi. Tena sasa hivi ni wakati wa kufikiria kujenga uchumi wa nchi yetu ikawa imara zaidi, na tukaendelea kuwa na maisha bora kwa wananchi. Kwa hiyo hili ndio mtizamo wangu kwamba viongozi nao wakielewa vizuri nia na kusudi, ile political will ya Mheshimiwa Rais, mimi nafikiri tunaweza tukafika mahali tukasema tumepiga hatua.
Kuelewa kwa viongozi jambo moja, lakini pia kuelewa kwa wale wapiga kura, wale ambao wanamtaka kiongozi wao pia ni jambo jingine. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni kipindi maalum tutazama mtazamo juu ya muswada wa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Mimi ni Maulid Kambaya, nipo na Mzee Sande pamoja na Abdul, tukilitazama hili kwa pamoja. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vimependekezwa na katika marekebisho haya, karatasi za kupigia kura zimzingatie mtu mwenye mahitaji maalum, kwa maana mtu mwenye ulemavu. Zilikuwa karatasi mtu akiingia kwenye hali ile aingie na mtu. Sasa huwezi kujua yule mtu, je, kafanya kile ambacho unakikusudia wewe au kafanya kama ili ampitishe mtu wake. Kitendo hiki cha makundi yote kutazamwa na kupewa nafasi, tunatazama namna gani?
Mimi kitendo hiki kimetupa nafasi nzuri zaidi ya kushirikisha wadau mbalimbali katika kuamua maamuzi ya nchi yao. Wale ambao ni walemavu kwa mfano wa uoni, kuona, walikuwa wanasindikizwa katika chumba na kuweza kufanya uamuzi. Lakini kwa kweli kama karatasi zile zitawekewa wanaitwa nukta nundu, itasaidia yeye mwenyewe, anajua hapa nilipopiga kura ni kwa fulani.
Nukta nundu.
Jambo hilo ni maendeleo na ninapaswa kulipongeza. Halikuwepo kabla, sasa linakuja, na yaona maendeleo kila mara yanasaidia kuepuka zile kasoro kasoro, hitilafu ndogo ndogo ambazo huenda zilikuwa zinafanya tunawatenga baadhi ya watu kwa sababu ya hali zao.
Na hii si hitilafu ndogo, hitilafu kubwa kabisa hii.
Ni kubwa,
Hiyo kutoka watu wa nyuma haki yao.
ni kubwa. Mimi napongeza kama hili linatizamwa kwa mtazamo huo
Abdul, kwenye jicho la tatu unatazamaje hili?
Mimi nadhani ukitaka kujua ni kwa namna gani jambo hilo limekuwa jema, tafuta idadi tu ya walemavu, watu wenye ulemavu ambao walikuwa hawana uwezo wa kushiriki kwenye uchaguzi kwa mazingira yale yaliyokuwepo awali, na sasa hivi kwa sheria hii kama itapita, tutakuwa tuna ongezeko la walemavu wangapi katika ushiriki wa kufanya maamuzi dhidi ya kiongozi wanayemhitaji.
Watu wenye ulemavu.
Utaona kabisa kwamba hapo fursa ya kila Mtanzania kushiriki, kupanga aina ya uongozi anaohitaji itakuwa imezingatiwa. Na hili sio swala la kuwepo tu kwenye muswada, lakini ni swala la kuangaliwa kwa ukubwa wake, isije katazamwa budget. Maana unaweza ukawatazama watu tu hawa wasiokuwa na uwezo wa kuona, lakini kuna watu hawana viungo kabisa, ule uwezo wa kupiki hiyo hawana. Lazima watendaji, watekelezaji wa sheria hii wawatazame wote hao bila kujali gharama itakuwaje. Hili ni jambo jema sana kwa sababu linatuunganisha pamoja sote kama Watanzania. Hakuna Mtanzania wa daraja la kwanza wala la pili katika swala la kupiga kura la kuamua uongozwe na nani. Itakuwa sote tuna haki ya kuweza na fursa sawa ya kuweza kumchagua kiongozi tunayemhitaji. Kwangu mimi ni jambo jema sana.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa, tume imetakiwa kuzingatia tafsiri ya msamiati ambao unatumika.
Naam.
Unajua sheria inakuja na msamiati wake.
Mhm.
Inaweza msamiati ukawa umekosea, sio umekosea, umeandikwa, lakini we namna ambavyo unauelewa ukawa ni tofauti na uhalisia wa
Mm.
wa msamiati huo.
msamiati ule.
Mm.
Kwa umetakiwa watoe tafsiri ya kila msamiati ambao utatumika, ambao unakaa kwamba huu umekaa kisheria zaidi, tafsiri yake ifahamike.
Mm.
Tuadi kule kule kama ambavyo alisema Mheshimiwa Rais, isije katokea herufi moja ama hapa itakuwa ike nukta, huku nukta hakuna, basi wewe unainguliwa, sio mgombea.
Disqualified.
Hili la kutoa tafsiri wewe ndio umetuandikia, lakini hapa mtu ambie ulikusudia nini.
Nina mtazamo unaounga mkono jambo hilo. Tafsiri ni muhimu sana. Hata tafsiri ya neno huru kwenye jina la tume bado watu wana tafsiri tofauti, lakini sheria ituweke wazi. Unapozungumzia huru unataka kutofautisha na kitu gani? Je, kwamba tume iliyopita haikuwa huru? Lakini kama tafsiri itawekwa na kueleweka vizuri, tunategemea kujenga tabia ya kuamini kile ambacho kinafanywa na tume. Kwa hiyo neno peke yake moja linaweza likawa na tofauti katika kuelewa. Sasa tunataka kuelewana kwa pamoja, kuanzia ngazi za juu mpaka katika level ya chini kabisa ya wapiga kura. Wanaitizamaje tume hii sasa? Maana hata katika kutoa uhuru kuna uhuru wenye mipaka, lakini tunapoweka tafsiri halisi ya Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania inatuweka katika nafasi ambayo hatuna wasiwasi, hakuna ule mgongano wa kuelewana. Na mimi hili naliona linajadiliwa sana, lakini naamini kwamba taratibu tunakwenda katika hali ambayo tunaiweka ile tume ikafanya kazi kwa kuwajibika kizalendo. Tunaamini kwamba tume itakuwa inahusisha Watanzania halisi, maanake pale tunategemea jaji awe ni mtu wa aina gani, tunategemea mkurugenzi awe ni mtu wa aina gani, Tunategemea mwenyekiti awe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kuiweka wazi, tena nipongeze majadiliano ambayo yanaendelea, yameendelea kwa muda mrefu, na nadhani wahusika na wadau wa aina zote wanatusikiliza. Kwa maana hiyo tume iwe katika lugha rahisi, maana sio Watanzania wote ni wanasheria. Kwa hiyo inapokuwa inatoa tafsiri katika misamiati, mwananchi wa kawaida ataelewa, kiongozi anayetaka kugombea ataelewa, na hata kule juu pia wataamini kwamba wanatuwakilisha.
Abdul,
Mimi nadhani pana ni sahihi. Tume sheria inapohitaji kwamba hii misamiati inayotumika kwenye sheria, kwenye uchaguzi lazima ipate tafsiri, maana yake ni moja tu, maana yake kwamba sheria inataka kulinda haki za wadau wa uchaguzi, kwa sababu wasipojua tafsiri ya misamiati inayotumika, kuna watu watapoteza ugombea wao, kuna watu watapoteza upiga kura wao, kuna watu watapoteza uangalizi wao. Kwa hiyo lazima misamiati ipewe tafsiri nyepesi na pana, na pawepo kabisa kama na kitabu cha tafsiri ya misamiati ndani ya sheria iliyotumika kisheria, mtu ili awe anajua neno hili tafsiri yake ni hii, na sheria iwe wazi, patikane mapema, hizo tafsiri zipatikane mapema, ili mradi unapoingia kwenye ile process ya uchaguzi unakuwa unajua sijui muda wa mapingamizi, sijui muda wa nini, unazo tafsiri zako.
Iliyotumika kwenye sheria hiyo
Mtu akikuwekea pingamizi kwa tafsiri anayoifahamu yeye, unakuwa na tafsiri sahihi ya tume ni hii hapa, hiyo ni yako wewe, ya tume ni hii, na tume ina mwanasheria. Sasa hata vyama hatujawa sasa hivi na wagombea binafsi ama wagombea huru tuseme, hatujawa nao.
Wa binafsi.
Kwa utakuwa na wagombea wa vyama
Kwani mgombea kwenye chama cha siasa si huru binafsi?
make binafsi itakuwa ugombea wako wewe tu, hauhusiani na wewe tukisema binafsi.
Au mgombea singefungamana na chama chochote?
Hiyo ndio lugha sahihi zaidi. Sasa sio binafsi, sio huru.
Ndio sasa ndio tunaenda kwenye tafsiri sasa hii.
Hiyo ndio sahihi zaidi. Sasa ndio tunataka kusema kwamba wagombea hawa wa vyama watakuwa wanasheria, wanao wanasheria wao vyama kwenda kule, lakini kuna wakati mwingine anayegombea kutoka kata moja ya kwetu Kibogwa huko, uende ukaitafute halmashauri ambayo ndio kutakuwa kuna wanasheria huko wa chama chako na wa serikali, upate tafsiri ya hicho, inakugharimu masaa 8 9. Kwetu sisi ni karibu hapo, muda wa pingamizi ushakwisha, ushatolewa nje. Kwa hiyo hizi tafsiri lazima ziwepo mapema sana, zirahisishe tu mambo kule chini kule kwa maafisa wale wasimamizi wa kata, wasimamizi wa majimbo. Hawezi kupingana nayo kwa sababu ndio kopi hiyo hiyo imepata uhalali wa tume na muhuri wa tume na nini. Usipokuwa na hizo ndio itakuja kesi zile zile kwamba hapa wanatakiwa wanawake wasizidi watano. Sasa mtu anakuletea wawili anakuambia hawajazidi watano.
Hawajazidi.
Sasa lakini bwana
Sasa hilo umeingia hilo pia limezungumzwa
limezungumzwa.
watu wenye ulemavu, lakini pia jinsia zitambuliwe ndani ya vyama katika ngazi za uongozi, kwamba yani vyama vitakuwa viainishe kabisa katika chama idadi ya watu wenye ulemavu ni kadha, ama nafasi ya wanawake ni kadha.
Ndio. Ni kadha.
Yaani itamkwe wazi kwa maandishi.
Lakini ni sahihi kwa sababu ilivyo Kambaya ilivyo hivi, tazameni vyama vyetu vyote vilivyo hivi. Hivi ni kweli hakuna walemavu wanachama wa vyama hivi?
Watu wenye ulemavu, mimi hufurahi zaidi kusema watu wenye ulemavu.
Watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wapo, lakini wako wapi? Mbona huoni wazi? Na kuna nafasi nyingi tu. Unaweza kupata nafasi, chama kimoja kina nafasi ukizijumlisha zote kwa pamoja, sijui vijana, sijui wazee, sijui nini nini, kama 60 70 hivi. Lakini walemavu unawakosa. Watu wenye ulemavu huwaoni.
Hawaonekani.
Ukiwaona unaona pale walipotajwa specific kwamba hapa lazima
Lazima
wao wapite hawa.
mlemavu awepo hapa, kwamba hiyo umefungwa wewe kama una ulemavu huwezi kuingia hapo. Ndio sasa hapo hata kama hawana watakwenda kutafuta ili mradi wampe wa display yupo pale, ili wapate legitimacy ile ya kisheria ile kwamba tumekidhi vigezo.
ili wamweke pale.
Kwa sheria kama inahitaji uainisho wa namna hiyo ni jambo jema, kwa sababu unalinda fursa zao, unawapa fursa zao ambazo huku hazionekani. Maanake unafahamu swala la ulemavu Huwezi kulitengeneza, kulifeki, ukajifanya mlemavu sio mlemavu, ama we mlemavu sio mlemavu, au sio mlemavu ukawa mlemavu. Kama ambavyo kwenye swala la elimu kuna watu hawana elimu lakini wana maveti, wanafanya clarification, mimi vitu vyangu hivi nimesoma, mpaka uje ugundue sio baadaye huko, lakini nafasi kesha Mlemavu, mtu mwenye ulemavu hana
Kesha ipata.
Huwezi kudanganyia
hiyo, hawezi kudanganya. Unamlindaje huyu? Unamlinda kwa kuwa na sheria kama hii, kwa maandiko kama haya.
kwa maandiko.
Na
Miongoni mwa vitu ambavyo pia vimekuwa vikizungumzwa muda mrefu ni swala zima la wasimamizi wa uchaguzi, hasa kwa wakurugenzi wa halmashauri.
Ndio.
Pia hili ilikuwa ni changamoto, lakini mabadiliko haya yametamka. Mapendekezo yaliwekwa kwamba wakurugenzi watendaji wa halmashauri ama manispaa huko ndio wasimamie, lakini kamati yenyewe ikaja na mapendekezo kwamba kusiwe na ulazima kwa hawa wakurugenzi kusimamia huu uchaguzi, yaani kusiwe na ulazima, badala yake kwamba mtu yeyote ambaye ataonekana kwamba ana sifa, ana uwezo wa kusimamia uchaguzi apate nafasi hiyo.
Ndio. Kwa sasa hii sheria itakuwa ina nafasi nzuri na ni nzuri kufanya hivyo, kwa sababu pia hata ukitazama kwenye masuala ya bajeti hivi sasa ya uchaguzi, sio bajeti ya uendeshaji wa tume. Kuna vitu viwili, kuna bajeti ya uchaguzi ya tume na bajeti ya uendeshaji wa tume. Tume always ipo muda wote, lakini wakati wa uchaguzi kuna bajeti hivi sasa. Kwa mapendekezo ya mswada huu, bajeti itatoka hazina moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sasa ikitoka hazina moja kwa moja, maana yake inakupa fursa hiyo sasa. Sio lazima awe mkurugenzi. Sio lazima awe mkurugenzi. Mtu anayeomba kwa kupitia kamati ile inayoongozwa na jaji mkuu na jaji wa Zanzibar, akionekana anafaa, na kwa sababu bajeti ipo inatoka hazina, huyo anachukuliwa anakuwa msimamizi wa uchaguzi wa eneo husika.
Miradi imekidhi vigezo
Miradi amekidhi vigezo, kwa sababu pia na ile bajeti pale ipo inakuwa displayed. Sasa katika shughuli za kawaida hizi nje ya uchaguzi, hii tume bado itaendelea kuwa inapata fedha kupitia njia zile za kibunge, lakini wakati wa uchaguzi, na hii itapunguza maneno, kwa sababu wanasema wakati wa uchaguzi tume inamwagiwa mafedha mengi sana na rais, kwa hiyo inafanya inavyotaka.
inavyotaka.
Sasa haitakuwa haipo hivyo, sasa itakuwa kuna bajeti maalum.
Na Abdul, wakati wetu unakwenda matiti.
Naam.
Kwa dakika 1.5, umuhimu wa wananchi kuelewa mabadiliko haya ya muswada huu wa sheria ya uchaguzi ni upi kwa wananchi? Tuanze na Mzee Sande.
Naam. Umuhimu wa wananchi kuelewa mabadiliko haya ni kuwapa nafasi ya kujiandaa vema kushiriki katika uchaguzi na kufanya maamuzi wakati utakapofika wa kupiga kura. Wananchi ni wadau wakubwa katika miswada hii ambayo imependekezwa katika mabadiliko. Wananchi ndio wanaokwenda kupiga kura. Idadi ya kura za watu waliosema ndio zinamfanya mtu aliyependekezwa kuwa kiongozi wao. Kwa hiyo wananchi wanapoelimishwa vizuri, wakaelewa mustakabali wa taifa katika masuala ya uchaguzi, inawasaidia kuamua kwa wakati na kuamua katika jambo ambalo lina sifa itakayowawezesha kupata maendeleo. Wananchi ndio wazalendo wenyewe. Wananchi ndio wanaotakiwa kujivunia viongozi waliowachagua. Kwa hiyo wakiondolewa wasiwasi wa kwamba hawajapata nafasi nzuri ya kuelimishwa au ya kuelewa jambo kabla ya kulitenda, inatusaidia kufanya uchaguzi uwe mwema zaidi.
Naam, Abdul, umuhimu wa wananchi kufahamu marekebisho haya.
Umuhimu wa wananchi kufahamu marekebisho haya ni moja. Kwanza watakiwa wafahamu katika zile R 4 za Mheshimiwa Rais, hii ni moja ya R ya reforming. Tunafanya reform katika mifumo ya kiuchaguzi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu huwezi kufanya reform kwa anavyotaka yeye rais, lazima reform zianzie huku kwenye sheria. Na reform hii inawapa fursa ya wao kuweza kushiriki kwenye uchaguzi kwa mapana zaidi. Inawapa fursa ya wao kuelewa hasa ule uchaguzi wenyewe unaendeshwaje na kwa gharama ipi na kwa wakati upi na wahusika ni kina nani. Zamani sheria ya uchaguzi iliyokuwepo ilikuwa inakwenda ya jumla jumla, inataja tu masuala ya kupiga kura, na ukitazama hata ndani ya sheria hii imependekezwa pia hata mtu aliyepoteza ile kadi ya kupigia kura hivi sasa Bado atakuwa na uwezo wa kupiga kura, lakini na kupatiwa kadi nyingine. Sheria ya zamani ilikuwa inasema unailipia. Ukipoteza kadi ile inabidi uilipie.
Lazima ulipie.
Sasa ukisema unailipia, mwananchi wa kawaida anajiuliza, nilipie kwa sababu ya kuja kupiga kura kila baada ya miaka 5?
Sina cha kupoteza.
Potelea mbali, sina cha kupoteza. Ukisema sina cha kupoteza, ile turnout ya wapiga kura inakuwa inapungua.
Inapungua.
Kwa hiyo wanaoshiriki kuweka uongozi madarakani wanakuwa wachache, kwa sababu walio wengi wamekatazwa na sheria, wameshindwa kwenda kulipia kadi waliopoteza, na wengi tu. Ndio maana kituo unakikuta kina wapiga kura kwa mujibu wa sheria pesa kwa wapiga kura 450, lakini wanaojitokeza kupiga kura 150 ama 300.
300.
Kuna wengine wamepoteza hapo kwa sababu nyingine vimeharibika, vimefutika, lakini swala la kwenda upate kingine lazima ulipie.
Wengine vimeharibika, wengine vimefutika.
Mtu anaona nilipie, alafu fulani ndo anakwenda bungeni. Mimi sina cho. Kwa hiyo ni umuhimu ni mkubwa sana kwa wananchi kuelewa ili kuweza kuondosha hizi changamoto ndogo ndogo ambazo zipo, na hii ni kazi ya wadau wote wa uchaguzi, vyombo vya habari na wengineo.
Naam, asante sana Abdul Juma, mdau wa siasa, lakini pia Masanja Sande, msemaji wa Tanzania Patriotic Organization TPO kwa mkoa wa Dar es Salaam. Niwashukuru sana. Bila shaka kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na mabadiliko haya ya mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, lakini kutokana na wakati tunakomea hapa kwa leo, lakini kadri siku zinapokuwa zinazidi kwenda tutaendelea kuelimishana juu ya mswada huu. Mimi ni Maulid Kambaya, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuletea matangazo haya, tukaambia kwamba endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.